Bwana, warembo wengi mmekuwa mkijiuliza nini siri ya hasa mastaa ama watu maarufu ambao wanaonekana wana mvuto mzuri zaidi na kuonekana wanavutia zaidi na kukufanya utamani kabisa kuwa kama wao. Na imani wewe ni mrembo ambaye pengine labda kuna vitu ambavyo vinakufanya uonekane kama vile unavikosa hivi, yani unavikosa kiasi fulani kwenye maisha yako, alafu vinakufanya uwe na mawazo zaidi kujifikiria utavipataje, hasa kwa mrembo Jokate Mwegelo ambaye pia ni DC ama tunaweza kumuita mkuu wa wilaya ya Kisarawe, ambaye ana mvuto zaidi na ni mmoja kati ya wakuu wa wilaya ambao wana mvuto zaidi hapa Tanzania. Hivyo basi hii hapa chukua ni kama siri ambayo ameweza kutupa Jokate Mwegelo, sababu inamfanya aweze kuwa na mvuto zaidi. Unaifahamu leo kupitia Dbash TV. Na Jokate Mwegelo amefunguka kwenye gazeti la Amani alipohojiwa kuhusiana na kuonekana na mvuto zaidi, kitu gani ambacho kinamfanya azidi kuvutia zaidi. Ametuweka wazi, huwezi amini kabisa kwamba baiskeli ni moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya Jokate Mwegelo aweze kuwa na muonekano mzuri. Je, unataka kujua ni vipi? Jokate amefunguka baada ya kuhojiwa kuhusiana na mvuto wake unaozidi kung'ara na zidi kumfanya azidi kupendeza zaidi na watu wazidi kumtamani. Amefunguka na nukuu maneno yake hapa akisema kwamba kwa kweli mazoezi ni sehemu mojawapo ya maisha yangu ya kila siku, na pia napenda sana kutumia baiskeli kama naenda sehemu ambayo sio ya mbali au ofisini, alafu huwezi amini yananifanya nionekane mrembo na sizeeki kabisa. Ehe, maneno ya Jokate hayo, mwisho wa kunukuu maneno yake akisema kwamba baiskeli ni moja ya kitu ambacho kinamfanya aweze kupendeza zaidi, lakini pia baiskeli ameyachukulia ni kama mazoezi yake ya kila siku, na pengine kama anaenda sehemu ya karibu huwa anatumia baiskeli, lakini kama ni mbali hapo ndo inahusika gari. Lakini ni kitu ambacho kimemfanya azidi kuipenda zaidi baiskeli na anaithamini kwa sababu ni moja ya kitu kinachofanya asizeeke. Wadada wengine wanasemaga kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikakufanya uzeeke. Kwa mfano labda pengine kwenye kabila la Wasukuma wanawake mara nyingi wanaendesha sana baiskeli, yaani ukienda Chato, Geita, wanawake wengi wanatumia baiskeli. Sasa huenda labda ndo sababu ya kuwafanya wao wasizeeke au ikoje? Kwa sababu wengi wanaonekana wanaendesha baiskeli zile huwa wanaonekana wamezeeka nini? Lakini kumbe baiskeli ina faida kubwa. Inaweza ikaonesha kabisa kwamba baiskeli ina mchango mkubwa kwenye afya ya binadamu. Kwa hiyo hata wewe pia chukua kama siri hapa kwamba urembo wako wewe ambaye una mvuto zaidi, usio mayai mayai sana unalalala, fanya mazoezi, lakini pia penda sana kuendesha baiskeli nyakati za asubuhi na jioni, alafu utanipa majibu hapo kwenye comment section. Langu jina ni Dbash, ni cheki kwenye ukurasa wangu wa Instagram, napatikana kama Dbash Hussein, DBASHHUSSAIN. Next time mimi nitashuka tena na kitu kingine zaidi. Siri ya urembo Jokate ni baiskeli.